Bakari Ubena. Marekani yazidisha shinikizo kwa Kanada katika vita vyake vya kibiashara. Raia zaidi ya 150 waliuawa na M23 mwezi huu huko mashariki mwa DRC. Na Umoja wa Mataifa watahadharisha juu ya kuimarika kwa biashara haramu ya binadamu. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amezidisha shinikizo katika vita vya kibiashara na Kanada siku moja kabla ya tarehe ya mwisho ya kufikiwa makubaliano ya ushuru. Trump ameitishia Kanada akisema itakuwa vigumu mno kufikia makubaliano, hasa baada ya Kanada kutangaza kuwa inapanga kulitambua taifa la Palestina katika hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa mwezi Septemba. Trump anatazamiwa kuziwekea ushuru wa asilimia 35 bidhaa zote za Kanada ambazo hazihusiki na makubaliano ya biashara ya pande tatu kati ya Marekani, Mexico na Kanada. Waziri Mkuu wa Kanada Mark Carney amesema mazungumzo na Washington yalikuwa chanya, lakini hayawezi kukamilika kabla ya tarehe ya mwisho ya Agosti mosi. Goma. Umoja wa Mataifa umesema kuwa watu 169 waliuawa mwanzoni mwa mwezi huu kufuatia mashambulizi ya waasi wa M23 dhidi ya wakulima na raia huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na taarifa za ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na haki za binadamu huko Kongo, operesheni ya M23 iliyopelekea mauaji hayo ilianza Julai 9 katika eneo la Rutshuru katika jimbo la Kivu Kaskazini. Kiongozi wa M23 Bertrand Bisimwa ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa watafanya uchunguzi kuhusiana na taarifa hiyo, lakini akasema kuwa ripoti hiyo inaweza kuwa kampeni ya udanganyifu. Hayo yanajiri wakati utawala wa rais wa Marekani Donald Trump ukisimamia juhudi za amani kati ya Kongo na Rwanda kwa lengo la kuwezesha miradi ya uwekezaji wa mabilioni ya dola kwenye suala zima la madini. New York. Umoja wa Mataifa umesema biashara haramu ya binadamu inaongezeka kwa kasi ya kutisha huku maelfu ya watu wakikwama kufuatia utapeli wa mitandaoni katika eneo la kusini mashariki mwa Asia. Shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM limesema katika siku ya kimataifa ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu kwamba waathiriwa mara nyingi hawapati msaada na badala yake hukamatwa kwa uhalifu ambao hawakuufanya. Mkurugenzi wa IOM Amy Pope amesema usafirishaji haramu wa binadamu sio tu ni mzozo wa haki za binadamu bali pia ni biashara kubwa ya kimataifa inayochochea ufisadi na kueneza hofu. Amesema biashara hiyo ambayo huingiza wastani wa dola bilioni 40 kwa mwaka huwanasa zaidi wahamiaji, vijana wanaotafuta kazi, watoto na watu wenye ulemavu. Ameziomba serikali na mashirika ya kiraia kushinikiza mabadiliko ya sheria za kitaifa ili waathirika wa usafirishaji haramu wa binadamu walindwe badala ya kuadhibiwa. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Helsinki. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa kutaifishwa kwa mali zote za Urusi zilizozuiwa na mataifa ya Magharibi ili ziweze kuchangia katika kuleta amani na si kuendeleza vita. Zelensky ametoa wito huo leo wakati akihutubia kwa njia ya mtandao mkutano wa Helsinki unaoadhimisha miaka 50 tangu kusainiwa makubaliano ya kihistoria kati ya Marekani na Umoja wa Kisovieti yaliyosaidia kumaliza enzi za vita baridi. Rais huyo wa Ukraine ameongeza kuwa kuna haja ya kubadili utawala nchini Urusi, akisema kuwa tofauti na hivyo, Rais Vladimir Putin ataendelea kuvuruga usalama wa majirani zake. Zelensky ameyasema hayo wakati takriban watu sita wameuawa usiku wa kuamkia leo katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, kufuatia mashambulizi ya Urusi. Beirut. Rais wa Lebanon Joseph Aoun amevirai vyama vya siasa nchini humo kutumia fursa ya sasa ili kukabidhi haraka silaha zao, huku Marekani ikizidisha shinikizo kwa kundi la Hizbullah kuchukua hatua hiyo. Akitoa hotuba ya kuadhimisha siku ya jeshi, Aoun amesisitiza dhamira yake ya kutanua mamlaka ya serikali kote nchini Lebanon, kuwapokonya silaha Hizbullah Na kwamba nchi hiyo inahitaji dola bilioni 1 kwa mwaka kwa muda wa miaka 10 ili kusaidia kuliimarisha jeshi na vikosi vya usalama nchini Lebanon. Kauli ya Rais Aoun imetolewa siku moja baada ya kiongozi wa Hizbullah huko Lebanon, Sheikh Naim Qassem, kusema kuwa wanaodai kupokonywa silaha kwa kundi hilo wanazingatia zaidi malengo ya Israel na kwamba kamwe hawatojisalimisha kwa Israel. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na miongoni mwa taarifa utakazozisikia mchana wa leo, Canada yatangaza kulitambua rasmi taifa la Palestina. Iran yakosoa vikwazo vipya vya Marekani kuhusiana na mpango wake wa nyuklia, na Kenya yapinga rasmi sheria mpya ya utoaji wa leseni za biashara na hatua za kodi zilizowekwa na Tanzania. Taarifa ya habari za ulimwengu, msikilizaji, imesomwa kwako na Bakari Ubena, na mimi ni Josephat Charo na kukaribisha sasa katika uchambuzi wa ripoti zetu Dunia Yetu Leo Mchana. Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney ametangaza kuwa nchi yake inapanga kulitambua rasmi taifa la Palestina katika kikao cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa utakaofanyika mwezi Septemba mwaka huu wa 2025. Rais wa Marekani Donald Trump amekasirishwa na hatua hiyo ya Canada, huku akisema inaweza kutatiza mazungumzo ya kibiashara yanayoendelea. Grace Kabogo na taarifa kamili.
Tangazo la Carney linaashiria mabadiliko makubwa ya sera kwa Canada, ikiungana na Ufaransa na Uingereza kama taifa la tatu miongoni mwa mataifa saba tajiri duniani G7 kuunga mkono utambuzi wa taifa la Palestina, huku vita vikizidi kuigubika Gaza.
For the reasons I cited earlier, time
Kwa sababu nilizozitaja awali, Kanada inakusudia kulitambua taifa la Palestina katika kikao cha 80 cha Umoja wa Mataifa Septemba 2025.
that This intention is predicated on the Palestinian Authority's vital leadership, including commitments by the Palestinian President Abbas to fundamentally reform its government, to hold a general election in 2026, even with no
Uamuzi huu unategemea ahadi ya mamlaka ya Palestina kufanya mageuzi muhimu, ikiwemo ahadi ya rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas kufanyia mabadiliko ya msingi mfumo wa utawala, kuitisha uchaguzi mkuu usioishirikisha Hamas 2026 na hatua ya kulifanya taifa hilo lisilo la kijeshi.
to demilitarize the Palestinian.
Nimezungumza na Rais Abbas kuthibitisha ahadi hizi.
Canada will increase its efforts. Abbas at length to reaffirm his commitment.
Carney amesema hatua hiyo inachochewa na kuzorota kwa hali ya kibinadamu Gaza na kufifia kwa matumaini ya suluhisho la mataifa mawili. Waziri mkuu huyo wa Canada amekosoa vikali mashambulizi ya Hamas, upanuzi wa makazi ya walowezi na hatua ya bunge la Israel kutaka kulinyakua eneo la Ukingo wa Magharibi, akisema mfumo wa sasa wa amani hauwezi tena kutekelezeka. Israel imelaani vikali uamuzi wa Canada ikisema ni zawadi kwa ugaidi wa Hamas kufuatia mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka 2023. Ubalozi wa Israel mjini Ottawa umeishutumu Canada kwa kuhalalisha vitendo vya kigaidi. Kwa upande mwingine, Rais Mahmoud Abbas amepongeza hatua hiyo akisema ni ya kihistoria, huku Ufaransa ikielezea nia ya kushirikiana na Canada kufufua juhudi za amani za kikanda. Rais wa Marekani Donald Trump ameonyesha hasira kutokana na hatua hiyo, akisema inaweza kuvuruga mazungumzo ya kibiashara kati ya Marekani na Canada. Ametishia kuiwekea Kanada ushuru wa asilimia 35 kwa bidhaa zisizo ndani ya mkataba wa USMCA, akionya kuwa itakuwa vigumu sana kufikia makubaliano ya kibiashara na Kanada. Wakati hayo yakijiri, serikali ya Ujerumani kupitia muungano unaoongoza imeongeza shinikizo kwa Israel kuruhusu misaada ya kibinadamu kuingia Gaza. Naibu kiongozi wa wabunge wa SPD Siemtje Möller amesema ni lazima hatua madhubuti zichukuliwe na kwamba silaha hazipaswi kutumika katika operesheni zinazokiuka sheria za kimataifa. Ameongeza kuwa Ujerumani inataka mazungumzo ya amani, Hamas isalimishe silaha na kusitishwa kwa ujenzi wa makazi haramu katika Ukingo wa Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul amesafiri kuelekea Israel kushinikiza makubaliano ya kusitisha mapigano na kuimarisha hali ya kibinadamu Gaza. Anatarajiwa kufanya mazungumzo na maafisa wa Israel pamoja na wale wa mamlaka ya Palestina. Katika hatua nyingine, waziri mkuu wa Sweden Ulf Kristersson ameutaka Umoja wa Ulaya kusitisha mara moja baadhi ya vipengele vya makubaliano ya kibiashara kati yake na Israel, akilalamikia namna Israel inavyoendesha operesheni zake za kijeshi Gaza.
Ripoti yake Grace Kabogo, asante sana. Iran imevielezea vikwazo vipya vya Marekani vinavyolenga sekta ya usafirishaji wa baharini kuwa vyenye nia ovu, huku ikiweka masharti ya jamhuri hiyo ya Kiislamu kulipwa fidia kwanza kwa mashambulizi ya mwezi Juni yaliyofanywa na Israel na Marekani dhidi yake kabla ya kuanza mchakato wowote ule wa mazungumzo kati ya Tehran na Washington. Mohammed Khelef na taarifa zaidi.
Jana Jumatano, wizara ya fedha ya Marekani ilitangaza vikwazo vipya dhidi ya watu, kampuni na meli 115 zinazohusishwa na kuwezesha uuzaji wa mafuta ya Iran kwa Urusi. Miongoni mwao ni meli zilizomilikiwa na Muhammad Hussein Shamkhani, mtoto wa kiume wa Ali Shamkhani, ambaye ni mshauri wa ngazi za juu wa masuala ya kisiasa kwa kiongozi wa juu wa Iran, Ayatullahi Ali Khamenei. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran, Ismail Baghaei, amesema vikwazo hivyo ni matendo yenye nia ovu yanayodhamiria kuyahujumu maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa watu wa Iran. Wizara ya fedha ya Marekani ilidai kuwa Hussein Shamkhani wa meli zaidi ya 50 za mafuta pamoja na meli za makontena zinazosafirisha mafuta ya Iran na Urusi na bidhaa nyingine za petroli na anazalisha faida ya bilioni ya dola. Waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent alisema hapo jana, hapa namnukuu, himaya ya usafirishaji ya familia ya Shamkhani inaonyesha jinsi watawala wa Iran wanavyotumia nafasi zao kujikusanyia utajiri wa kutisha na kufadhili tabia za hatari za utawala huo, mwisho wa kumnukuu. Lakini Baghaei amesema vikwazo hivyo ni ushahidi wa wazi wa uadui wa watawala wa Marekani dhidi ya Wairani na amevielezea kuwa ni sawa na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Vikwazo hivyo ndivyo vya kwanza vikubwa kabisa tangu utawala wa Trump uanzishe tena kile wanachokiita kampeni kubwa ya kuishinikiza Iran. Hayo yakijiri, Iran imetoa sharti kwa Marekani kuilipa fidia kwa madhara yaliyotokana na mashambulizi ya mwezi Juni dhidi ya Tehran yaliyoanzishwa na Israel na kisha Marekani nayo ikajiunga nayo kabla ya mazungumzo yote yale juu ya mpango wa nyuklia wa jamhuri hiyo ya Kiislamu. Akizungumza na jarida la Financial Times kwenye mahojiano yaliyochapishwa hivi leo, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi amesema, na hapa namnukuu, kwanza, utawala wa Trump lazima utueleze kwa nini ulitushambulia katikati ya mazungumzo, na pia watoe hakikisho kwamba kamwe hawatarejea tena jambo kama hilo wakati tutakapozungumza tena, na kisha lazima watufidie kwa hasara waliotusababishia, mwisho wa kumnukuu. Kwenye mahojiano hayo, Araghchi amesema yeye na mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff walikuwa wakitumiana ujumbe wakati na baada ya vita, ambapo Araghchi alimwambia Witkoff kwamba kuna haja ya kuwa na suluhisho lenye manufaa kwa pande zote mbili ili kumaliza mkwamo wa muda mrefu kwenye mpango wa nyuklia wa Iran.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni saa 7 na dakika 13. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, haya ni matangazo ya mchana yanakujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn. Naam, msikilizaji, kwa hivi sasa tuelekee huko nchini Uganda kuangalia hali ya kisiasa jinsi ilivyo kuelekea uchaguzi wa mwaka ujao. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu almaarufu kama Bobi Wine amesema mazingira ya kisiasa nchini humo yamekuwa mabaya zaidi kuelekea uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mapema mwaka ujao. Bobi Wine amesema kumekuwa na vitisho zaidi dhidi ya maisha yake na wanaharakati wengine wanaofanya uhamasishaji dhidi ya rais wa muda mrefu wa taifa hilo Yoweri Museveni. Lilian Mtono ana maelezo zaidi.
Mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine amesema hali ya upinzani nchini humo imezidi kuwa mbaya kuelekea uchaguzi uliopangwa kufanyika mwaka ujao 2026. Kwenye mahojiano na shirika la habari la AP kwenye makao makuu ya chama chake cha National Unity Platform mjini Kampala, Bobi Wine amesema kumekuwa na vitisho dhidi ya maisha yake na wanaharakati wengine wanaohamasisha upinzani dhidi ya rais aliyekaa madarakani muda mrefu nchini humo Yoweri Museveni.
The situation has gone from bad to worse.
Hali imezidi kuwa mbaya zaidi kwa kila upande. Vitisho dhidi ya maisha yangu vimeongezeka, pamoja na utekaji nyara, kukamatwa kwa watu na hata mauaji. Kwa mfano, kaka mmoja huko Karamoja alipigwa risasi zaidi ya 150. Lengo ni kuwatisha wale wanaoshirikiana nami na wanaoamini katika misimamo yangu. Lakini upinzani wetu pia umeimarika, wanachama wameongezeka na watu wanazungumza zaidi, na dhamira yetu imekuwa thabiti zaidi.
And our resolve has become firmer.
Wine ambaye jina lake halisi ni Kyagulanyi Ssentamu amesema kama mpinzani mkubwa wa Museveni amekuwa na wasiwasi unaozidi kuongezeka katika kipindi cha karibuni unaochochewa zaidi na mashambulizi kutoka kwa mtoto wa Museveni na mkuu wa majeshi Muhoozi Kainerugaba kupitia mtandao wa X. Mwezi Januari, Kainerugaba aliandika kwamba atamkata kichwa Wine ikiwa rais atamruhusu kufanya hivyo. Na kama haitoshi, mwezi Mei alitoa matamshi yaliyoibua ukosoaji mkubwa aliposema alikuwa akimshikilia mlinzi wa Wine ambaye alikuwa amepotea. Mlinzi huyo siku chache baadaye alionekana akiwa mahakamani, lakini akiwa hawezi kutembea bila ya kusaidiwa.
It's a constant reminder that the
Ni ukumbusho wa kila mara kwamba tishio hili ni la kweli, kwa sababu huyu si mtu wa kawaida, ni mtoto wa kiongozi mkuu wa nchi na pia ndiye anayesimamia vyombo vyote vyenye nguvu. Amewateka watu wangu, akiwemo mlinzi wangu binafsi, akamfungia kwenye chumba cha chini ya ardhi, akampiga, akamvua nguo, akampiga picha akiwa uchi na kuzisambaza mitandaoni.
shared them on social media.
Kwenye uchaguzi wa mwaka 2021 Wine alipata asilimia 35 ya kura na Museveni alipata asilimia 58, matokeo yaliyotajwa kuwa mabaya kabisa kwa kiongozi huyo. Wine lakini hakukubaliana na matokeo hayo, akisema aliibiwa kura, ingawa mamlaka za uchaguzi zilitupilia mbali madai hayo. Viongozi hao wawili wanakutana tena kwenye uchaguzi wa urais uliopangwa kufanyika Januari 2026.
Lilian Mtono na hali ya kisiasa huko nchini Uganda kuelekea uchaguzi wa mwaka ujao.